Mabosi Yanga wampawinga Mkongo mamilioni ya fedha. Imefahamika kuwa Yanga imetumia kitita cha shilingi milioni 350 kumrejesha winga wake Mkongomani Tuisila Kisinda kutokea RS Berkane ya Morocco ambapo alikuwa akicheza. Yanga imempa mkataba wa miaka 2 winga huyo raia wa DR Congo kwa ajili ya kuitumikia timu hiyo katika msimu huu. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata Champion kutoka kwa mmoja wa mabosi wa timu hiyo, kiungo huyo amekubali kurejea kukipiga Yanga mara baada ya kumwekea dau hilo la fedha lililomshawishi kusaini mkataba. Bosi huyo alisema kuwa tofauti na dau hilo, kingine kilichomrudisha ni mapenzi aliyonayo kabla ya kuuzwa Berkane akiwa na timu hiyo. Aliongeza kuwa rais wa timu hiyo Engineer Hersi Said naye amehusika kumshawishi winga huyo kurejea Yanga kutokana na ukaribu uliopo baina yao. Na nukuu alichokizungumza, Kisinda alikuwa na ofa nyingi mara baada ya baadhi ya klabu kubwa kumfuata kwa ajili ya kuzungumza naye ili kumsajili. Kisinda alikataa ofa zote na kuchukua maamuzi ya kuja kuichezea Yanga kwa mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja. Hersi alihusika kwa kiasi kikubwa kufanikisha usajili wake, ambaye akiwa Berkane alikuwa akiwasiliana naye na kushauriana mambo mengi, alisema bosi huyo. Alipotafutwa Engineer Hersi Said kuzungumzia hilo, alisema kwamba, na nukuu hapa alichokizungumza, usajili ni siri kati ya mchezaji na uongozi, hivyo ngumu kuweka wazi maslahi ya mchezaji na timu, alisema Engineer Hersi Said. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zaidi mara tu zinapotoka. Bosi Simba ampa ufalme Chama. Meneja ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amesema kuwa hakuna mchezaji bora na mwenye kiwango kikubwa katika msimu huu zaidi ya Mzambia Clatous Chama. Kauli hiyo imekuja mara baada ya kufunga mabao mawili huku akipiga asisti katika mchezo wao wa kirafiki waliocheza dhidi ya Asante Kotoko ya nchini Ghana ambao ulichezwa Jumapili iliyopita. Simba ilicheza mchezo huo katika mashindano maalum walioalikwa na wenyeji wao Al Hilal ya nchini Sudani ambao ulimalizika kwa timu hiyo kuifunga Kotoko mabao 4-2. Akizungumza na Champion alisema kuwa kipindi cha usajili baadhi ya timu walitambia wachezaji wao waliosajili, huku wengine wakifananishwa na Chama mwenye kiwango bora hivi sasa. Ally alisema kuwa kiwango bora ambacho amekionyesha Chama ni mwanzo pekee, mengi amepanga kuyafanya katika msimu huo ambao lazima wabebe mataji mawili ya ligi na kombe la FA. Aliongeza kuwa wachezaji wao wapya waliopambana katika usajili huu hadi hivi sasa hawajafunga bao na hawajapiga asisti wakati ligi ikichezwa katika michezo miwili. Na nukuu alichokizungumza, tunasubiri kuwaona hawa wachezaji wapya wakina Stephane Aziz Ki wanaofananishwa na Chama ambao tangu kuanza kwa ligi ikichezwa kwa michezo miwili bila ya kufunga na kupiga asisti. Chama ndani ya michezo miwili amefunga bao moja na asisti moja. Huyo kiungo wao anayemkuza kwa kumpa ufalme hadi hivi sasa hakuna alichokifanya katika timu yake. Lipo wazi Chama hakuna kumfananisha naye, na hilo amelithibitisha katika michezo hiyo miwili ya ligi. Labda niwaambie gari ndiyo kwanza limewaka, wapinzani wajiandae, hatuachi kitu msimu huu, alisema Ahmed Ally. Nikushukuru mwanamichezo kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Nikushukuru sana mdau wetu wa michezo kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment ili uweze kupata update zaidi za kimichezo. Mayele kwa Kisinda nitafunga sana. Kisinda kaja nitafunga sana. Hivyo ndivyo alivyoweza kusema striker wa mabao wa Yanga Fiston Mayele akizungumzia juu ya usajili wa nyota mpya wa timu hiyo winga Tuisila Kisinda. Mayele ameweka wazi kuwa amefurahishwa na ujio wa winga huyo ndani ya Yanga kutokana na uwezo wake wa kutengeneza mashambulizi kupitia pembeni. Kabla ya wawili hao kukutana ndani ya Yanga msimu huo, walishawahi kucheza pamoja kwenye kikosi cha AS Vita ya DR Congo chini ya kocha Florent Ibenge na kutwaa baadhi ya mataji likiwemo la ubingwa wa nchi hiyo. Akizungumza na Champion, Mayele alisema kuwa ujio wa Kisinda kwake ni furaha kwa kuwa wamewahi kucheza wote Na anafahamu ubora wa winga huyo haswa katika uwezo wake wa kupandisha mashambulizi kwa kasi kubwa, jambo ambalo ni faida kubwa kwa washambuliaji. Na nukuu alichokizungumza: Kisinda ni mchezaji mzuri na tumewahi kucheza kwa pamoja wote AS Vita. Nafahamu uwezo wake, hivyo nafurahi kumuona amerejea tena ndani ya Yanga. Kile ambacho ni kizuri kwetu haswa katika safu ya ushambuliaji, tunahitaji kupata nafasi nyingi, tunahitaji wachezaji wenye uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi za kufunga, na naona kabisa Kisinda akija kutusaidia katika hilo kwa kuwa ni mchezaji mwenye kasi kubwa na mwenye kuweza kutengeneza nafasi nyingi za kufunga, alisema Mayele. Striker huyo ndiye kinara wa mabao ndani ya msimu huu akiwa ametupia mabao mawili, ambapo msimu uliopita aliweka kambani mabao 16. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi kabisa. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.